Ya wachezaji ambao wakitoka Singida wakienda kwenye vilabu vingine, kama ambavyo umezungumza, labda kwenda Simba, labda Azam, kwenda Yanga, wanaweza.
Kwenda Yanga. Kwa hiyo kwa maana hiyo aina ya wachezaji waliopo Singida ni sawa tu na aina ya wachezaji ambao wapo Simba na Yanga na Azam.
Aina ya wachezaji walio Singida ni sawa na wachezaji waliopo Simba, ni sawa na wachezaji waliopo Yanga na Azam. Yaani ni timu ambayo inaweza ikacompete. Labda kitu ambacho unaweza ukasema kimeweka pale Singida ni ule uzoefu, yani ile kuzoea ligi, unaona, na walikuwa na ups and downs hasa kwenye upande wa walimu, walikuwa wakibadilisha badilisha walimu, lakini quality wise, yani ukisema umtaje mchezaji mmoja mmoja, wana quality kubwa sana, yani wana quality ambayo ukichukua almost hata kikosi kizima pale ukaenda ukakipeleka pale Simba, wanapata nafasi ya kucheza, yani kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, hata alihitaji maelezo mengi unapomzungumzia Jonathan Sowah, ndani ya michezo michache tu kashaonesha ni kitu gani ambacho anacho. Imagine mchezo wa kwanza dhidi ya Simba, kitu ambacho aliweza kukionesha, yale makali, ule ubora. Then anakuja anakupa kitu hicho hicho kwenye mchezo wa pili na anafanikiwa kurekebisha makosa. That is a top striker. Lakini pia ukitazama wachezaji kama Serge Pokou, quality yao ni kubwa sana. Keyekeh mchezo wa ligi alianzia bench. Mchezo huu anakuja anaanza moja kwa moja ndani ya kikosi.
Gadiel Michael alianzia bench.
Gadiel Mike alianzia bench na mchezo huu anakuja anaanza, lakini quality yake ilikuwa ni hali ya juu. Gadiel Michael kapita pia kwenye hivi vilabu ambavyo ni bora.